Poa Supermarket ina kila kitu kwa ajili yako, na pia tunafanya delivery kwa masaa 24. Piga namba 0755 01 70 73 au 0767 47 83 98.
Barabara ya Horongo Shongo ambayo ndo hii tuko hapa. Barabara hii tajwa hapo juu inaendelea kufanyiwa matengenezo ya kawaida yenye urefu wa kilomita 5. Yani kwenye kipande cha kwenye barabara hii ambayo ina kilomita 9 tunajenga kilomita 5 tu kwa mwaka huu, ambao matengenezo yao ni kutengeneza tuta la barabara, kujenga mistari miwili ya kalavati. Kazi hii inatekelezwa na mkandarasi aitwaye Wisa General Enterprises. Kwa sasa mkandarasi ameshatengeneza kilomita 5 kulingana na mkataba jinsi tunavyomuelekeza, na kazi hizo mkandarasi ameshapewa maagizo ya kurudia kilomita 1. Kilomita 1 ambayo tumemwambia arudie ni kilomita 1 ambayo inaanzia hapa kwenda hivi. Baada ya kuikagua kwa kipindi hicho, wakati anaomba malipo, tulimwambia kwamba hii barabara haijakaa kwenye hadhi ya kulipwa. Kwa hiyo tulimwambia arudie. Kwa hiyo bado hajarudia, atairudia hii barabara. Mradi huu wa barabara wa Horongo Shongo utagharimu kiasi cha Tanzania shillings bilioni milioni 19,785. Na mpaka sasa hivi kazi iliyofanyika ni asilimia 80 kwa barabara hii, na gharama ya mradi mzima wa budget, contract yote ya mkataba ilikuwa na 568, lakini ndani yake kuna vipande vya barabara vingi ikiwemo na hii hapa ambayo gharama yake ni milioni 19.
Wameanza na kilomita 5. Naona inapitika na barabara hizi. Mheshimiwa Rais anatoa fedha kwa ajili ya kuwasaidia wakulima kupitisha mazao yao kutoka sehemu moja kwenda nyingine, na tayari kilomita 5 zimeshajengwa, na kama alivyosema mtaalamu, kazi inayofuata sasa ni kuweka mifereji na kukamilisha zile kilomita 4 zilizobakia. Na mwaka fedha 2021 tayari fedha zimeshatengwa. Sasa maoni na ushauri uliotoa basi mtaalamu uzingatie, ili wakati barabara zinajengwa tena kilomita zilizobakia, basi kile kifusi ambacho kina changarawe kiweze kumwagwa ili barabara zipite kwa muda wote.
Zaidi kwamba huenda ndio barabara ambayo ina nafuu uliotuleta ili tukague, lakini katika wilaya yangu nzima kuna shida ya barabara kutokana na mvua za mwaka huu, sehemu nyingi ni korofi. Lakini sitaki ni walaumu sana TARURA, nataka kuishauri serikali kwamba waongeze bajeti TARURA ili mpate fedha ya kutosha kwa ajili ya kukidhi barabara zetu za vijijini. Kwa hiyo kuna barabara ambazo mpaka sasa hazipitiki, ambazo zinapitika, lakini kuna barabara nyingi zimeharibika. Na kuomba meneja utembelee baadhi ya barabara nyingi ambazo zimeharibika. Najua kuna zingine zimeharibika umezitembelea, lakini kuna wanavijiji wananipigia simu mara kwa mara kata mbalimbali kwa sababu ya kujua tu kwamba barabara hizi zimeharibika. Ukienda huko Isuto hakupitiki, uende wapi huko Shizumi bado hakupitiki, lakini leo tumekuja kukagua hii ambayo tayari inapitika. Nitamani tukague sana zile ambazo hazipitiki ili tushauri zaidi. Lakini mimi nikupongeze kwa barabara tuliyoikagua leo na sasa, kwamba naomba tujitahidi kwamba barabara zianze kupitika, angalau ziwe tunamwaga vifusi mara kwa mara. Mkuu wa wilaya huko hapa, jeshi lako la wananchi hapa kuna kifusi kikubwa cha changalawe na kokoto. Sasa tu tuna share. Tukiomba kama tuna nyenzo za kuweza kusafirisha zile kokoto, kwa sababu wakiomba huwa wanatupatiaga, tuende kupeleka sehemu zile ambazo korofi ili wananchi na mazao yaanze kupitika.
Poa Supermarket ina kila kitu kwa ajili yako.
Ukitaka bidhaa poa, basi karibu Poa, kila kitu utajipatia. Utasema poa, ah, poa.
Anza siku yako leo na Poa Supermarket ikikupatia kila kitu unachokihitaji. Branch zetu ziko Namanga, Mikocheni HQ, Mbezi pamoja na Tegeta, na pia tunafanya delivery kwa masaa 24. Piga namba 0755 01 70 73 au 0767 47 83 98 kwa mahitaji ya bidhaa bora na huduma nzuri. Wacheki leo Poa Supermarket. Ni freshi, ni poa, ni 24 hours.